Shukuru na kupongeza jinsi unavyosikiliza kero zetu.
Naam.
Mimi kero yangu mwanangu, mimi naitwa Christina Mjema.
Unaitwa nani kwanza?
Kero yangu ni kwamba nimetumikia chama na serikali mpaka katika umri huu, katika 100 nimebakiza kama 6, lakini tatizo ninalo ni kwamba toka nimestaafu sijapata mafao yangu.
Ndio. Sogeza mic hiyo.
Mwezi wa 12 alikuja Bwana Je na mhasibu, wakasema kwamba watalishughulikia mwezi hautaisha. Sasa wameisha na Januari naona isha.
Umestaafu lini mama?
Toka 94
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
askari sasa nimestaafu kwenye ukoplo, lakini nilishapeleka mkuu wa mkoa pia amelishughulikia juzi, aliwaita viongozi wale wakasema tutamsaidia, lakini mpaka sasa hivi mheshimiwa, sijapata mjukuu wangu.
Askari. Ndio.
Sasa wanasema si wamekuja wakaandika tunakulipa.
Wanasemaje? Ah, tena bahati nzuri bwana naibu waziri wa mambo ya ndani yuko hapa.
Nashukuru.
Atakusaidia. Mheshimiwa naibu waziri yuko pale. Mpeleke mama akaongee na naibu waziri moja kwa moja.
Nashukuru sana mjukuu wangu.
Ukimaliza njoo uchukue 50,000 yako hapa. Ukaweke sawa mambo yako. Ikusaidie. Ngoja nimpe kabisa hela yake bwana. Mama, najua unahangaika, hii angalau kidogo.
Christina Paul.
Itakusaidia. Amina. Nenda kaongee na mheshimiwa waziri pale.